Upande wa idara ya maendeleo ya jamii, halmashauri yetu ilitenga kiasi cha shilingi bilioni 3 kwa ajili ya utoaji wa mikopo, na hadi kufikia Juni mwaka huu 2022 halmashauri yetu imefanikiwa kutoa kiasi cha shilingi bilioni 3.0 kwa ajili ya kukopesha vikundi. Na katika fedha hizo shilingi bilioni 2.1 zimetumika kukopesha vikundi 178 ambavyo ni shilingi milioni 897 zimekopeshwa kwa vikundi 123 vya wanawake, shilingi milioni 723 vikundi 31 vya vijana, shilingi milioni 561 na vikundi 24 vya watu wenye ulemavu. Ndugu waandishi wa habari, utoaji wa mikopo ni takwa la kisheria. Sisi tutaendelea kusimamia takwa hili la kisheria, lakini maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuelekeza tuyafikie makundi haya ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ni makundi yenye watu wengi. Mimi kama mkurugenzi, lakini ndio mwenyekiti wa kamati ya mikopo ya halmashauri, nitahakikisha mikopo hii inafika kwa walengwa. Lakini utoaji wa mikopo ni lazima uendane na utoaji wa elimu, na hivyo kupitia idara ya maendeleo ya jamii tumejipanga vyema kutoa elimu kwa vikundi hivi vinavyokopeshwa, na tutafanya hivyo bila kuchoka. Tunajua wakopaji hawa wengi katika makundi haya, wengine hawana elimu za biashara. Ni wajibu wetu sisi kama halmashauri kupitia kanuni na sheria hii ya utoaji mikopo tuwafikie na tuwapatie elimu ili waweze kufanya vizuri na hatimaye marejesho hayo yaweze kunufaisha makundi mengine mapya.